Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu wasikilizaji wetu watukufu, katika siku hii ya leo biidhnillahi lkarim, insha Allah, hebu twendeni tukatazame kwa nini mada yetu ya leo inasema kwa nini dua yako inachelewa kujibiwa? Kwa nini dua yako inachelewa kujibiwa? Tunataka leo tuende tukajue sababu ya kuchelewa kujibiwa dua zetu. Watu wengi tumekuwa tukifanza dua kwa kutegemea matarajio mazuri mbele ya Allah, mbele ya Mola wetu, lakini dua nyingi zimekuwa zinachelewa katika majibu. Sasa kwa nini dua zetu zinachelewa kujibiwa? Na vile vile tunaamini kwamba dua zetu hazijajibiwa, yaani tunaona zimechelewa na tunaamini kwamba dua zetu hazijajibiwa. Sasa baadhi ya watu huenda wakachukulia kwamba kwa nini Mungu hajibu dua zangu? Yaani mtu anaanza kufikia hatua na kuanza kujiuliza kwa nini Mungu hajibu dua zangu? Kwa nini anachelewa kunijibu? Kwa nini fulani anaomba na anajibiwa haraka? Fulani na fulani na fulani wanamwomba Mungu na mambo yanakwenda safi, lakini kwa nini kuto kujibiwa kwa dua kuwe ni kwa mimi tu? Nina kasoro gani? Nina shida gani? Mbona ibada nafanya, adhkari nafanya, sadaka natoa, kila lililokuwa la kheri nafanya, lakini kila ninapopata mafunzo na mafundisho mbalimbali ya kwamba niweze kujibiwa dua zangu, dua zinagonga mwamba, hazijibu. Sababu kubwa ni nini? Ndugu zangu, sababu kubwa ni hii ambayo tunayokwenda kuisoma leo. Twende tukatazame aya ya Qur'ani katika sura ya 40 aya nambari 60. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Allah anasema katika sura hii, waqala rabbukum ad'uni astajib lakum, na Mola wenu amesema niombeni nitakujibuni. Sasa hali ilivyo, wanawazuoni wanasema, wanatoa ufafanuzi ya kwamba ijaba, yani kujibiwa, haimaanishi lazima upate kile ulichoomba hapo hapo, bali unapewa kile ulichotaka au unaepushiwa balaa au unawekewa akhera, yani baadaye. Hayo ni maneno ya ulama kwamba sio unapoomba nataka kitu fulani basi Mungu akupe kama ulivyoomba. Haimaanishi hivyo katika upande wa kujibiwa, haipo hivyo. Maana yake ukiomba unaweza ukajibiwa na ukapata ulichokiomba, au usipewe ulichokitaka, lakini ukaepushiwa na tatizo kubwa ambalo lingekupata. Sasa mfano, uliomba Mwenyezi Mungu akupe mali, Mungu akupe mali, na Mungu akapokea dua yako kwa kutaka kukupa mali, lakini Allah akitazama katika hazina ya maisha yako anaona mbele, siku mbili au tatu za mbele, kuna tukio zito ambalo litakalotokea kwako na kusababisha kukuua. Kwa hiyo Mungu anaona kwa dua hii huyu mtu siku tatu mbele anakufa, au wiki mbili mbele huyu mtu anakufa na ajali mbaya sana. Sasa kuna mawili, huyu mtu kaniomba jambo la kheri, anataka mali, anataka pesa. Hizi pesa nikimpa hawezi kumaliza nazo wiki mbili, anakwenda kufa kwa ile ajali ambapo ndio ratiba yake ilivyo. Sasa je, kama kanililia kiasi hichi, kanililia kweli kweli, kakesha kwa ajili yangu, kafunga, katoa swadaka, kalisha mayatima, wajane, kayafanya makubwa haya, Kaacha usingizi wake kwa ajili yangu mimi, halafu huyu mtu nimpe, kwa nini nimkutanishe na lile balaa la kufa? Kwa nini hichi alichokiomba nisikifanye kuwa ni mbadala wa kile ambacho yeye hakijui? Sasa Mungu kulingana na hikma zake na mahaba yake, Mungu anavunja kile ulichokiomba. Uliomba pesa, uliomba kazi, Mungu ana cancel kwa sababu anajua utaajiriwa leo, baada ya wiki 2 unapata ajali na kuua. Sasa watu wengi pia watasema, wachawi wamemwona baada ya kupata kazi tu ameamua kumteketeza. Mungu anaamua kufunga ile midomo. Mungu anaamua kukutengenezea nusra, ana cancel kimoja. Anaacha kukupa kazi uliyoitaka au kukupa pesa au kukufungulia cha kheri ulichokitaka. Mungu anaenda kukufungia shari ambayo ulikuwa uipate. Kwa hiyo hiyo inakuwa ndiyo kafara ya maombi yako. Na ndio maana tunashauriwa tuombe dua kwa wingi, kwa sababu kila ambacho Mungu amekiziba badala yake ukaomba tena dua alafu kukawa mbele yake hakuna matatizo yoyote, Mungu sasa ndo anakuletea kile unachokitaka. Hivyo ndio katika maisha ya kuomba jinsi yalivyo. Naomba ifahamike hivyo ndugu zangu. Kitu kingine muhimu ambacho nataka nikiseme, kuwekewa kitu akhera. Inawezekana Mungu akawa hakuepushi na chochote, kwa sababu unaomba lakini mbele yako hakuna chochote kinachoweza kukudhuru, lakini unaomba upate mali. Allah hukutazama, anaona mja wangu huyu nikimpa pesa inaweza ikawa ni sababu ya yeye kwenda motoni, kwa sababu hajatulia, kichwa chake hakijatulia. Anaweza akavuta bange, atakufuru, atatukana watu, atadharau watu, atapiga watu, na sometime ataua au kufanya jambo lolote baya kwa sababu tu ya kiburi cha pesa. Kwa kuwa Allah anakujua zaidi, kwa kuwa yeye ndo amekuumba, anaona la, nitamharibia maisha yake ya kwenda peponi huyu mtu, kwa sababu ninampenda, simpi pesa. Mungu anakuhifadhia janna yako akhera, siku ya mwisho unaenda kukutana na vitu ambavyo unajiuliza hivi vimetoka wapi? Mungu anakuambia siku fulani uliomba hichi, siku fulani unakumbuka, ya basi ndio yote haya nimekuwekea. Kwa nini hukunipa kule? Kule ni maisha madogo tu, sasa huku ungepata nini? Lakini jambo la pili, wewe kwa kichwa chako hicho kule usingeweza kusurvive, wewe ungepata shida zaidi kuliko kupata shida ya duniani. Nimekuepushia, nimekuletea raha ya milele. Hayo ndio maisha ambayo yanayostahiki katika kuomba dua. Ndio maana tunasema tuombe sana dua, Allah atatufungulia mengi na mengine anatukusanyia huko akhera, na mengine inakuwa ni sababu ya kutupunguzia na kutuondoshea shida zetu kwa sababu ya kuomba. Lakini pia kitu kingine, Mwenyezi Mungu kukucheleweshea kukupokelea dua, kuna sometimes kipindi kingine Mungu huwa anafanya makusudi. Hauna shida yoyote, lakini Mungu anakufanyia hivyo makusudi. Kwa nini? Anakupima mtihani, anakupima imani. Mungu tu anapokea dua zako na yuko tayari kukusaidia, lakini Mungu anakupa mtihani kwanza, aone utaweza kuvuka mtihani. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun. Qur'ani 29 aya ya 2 inasema, je, watu wanadhani wataachwa kusema tumeamini bila kujaribiwa? Yaani wewe tu ukasema umeamini alafu hujapata majaribio yoyote, basi ndio Mungu tu akuchukulie ndio hivyo hivyo? Haiwezekani. Ufanye tu mambo ya kheri tu Mungu akupe tu kawaida tu bila kukupa mitihani, haiwezekani. Lazima Mungu akupe mitihani. Lazima Allah akupe mitihani. Sasa msikiliza hekima hii. Wakati mwingine tunasema kwamba Allah huchelewesha dua Ili aone subira yako iko wapi, aone unarudi kwake au unakata tamaa. Mungu aipandishe kwanza daraja yako kupitia subra yako, ndipo Mungu aweze kukupa. Hilo nalo ni jambo la kulizingatia. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweni makini katika hayo tunapoomba, ili Allah atupe kwa wepesi mzuri. Lakini pia kuna vizuizi vinavyozuia kujibiwa dua. Vipo vizuizi ambavyo automatic husababisha kuto kujibiwa dua, kuchelewa kujibiwa dua. Ni vizuizi gani? Sikiliza kwa umakini. Yutilu safar, yutilu safar, ya Rabbi ya Rabbi, wa mat'amuhu haramun fa inna yustajabu lahu. Narudia tena, yutilu safar ya Rabbi ya Rabbi wa mat'amuhu haramun fa inna yustajaba lahu. Mtu anamuomba Allah, ewe Mola, ewe Mola wangu, ili hali chakula chake ni cha haramu, basi dua yake itajibiwaje? Hilo nalo neno, ndugu yangu, my friend, acha kutumia vitu vya haramu. Unakula, unashiba, unaongeza nyama kwenye mwili wako, unanenepa kwa chakula cha haramu. Mwanamama anaenda kujiuza, anapata pesa kwa ajili ya kula. Watu wakimwona, ha, umependeza, kumbe pesa za wanaume wa kujiuza ndio anakuja anakula. Sasa wewe alafu unakaa chini, ya Rabbi, e Mola wangu, machozi yanakutoka kweli. Mungu anakujibuje wakati wewe unakula vitu vya haramu? Unakwenda kutapeli ili upate pesa ule, alafu unamwomba Mungu akupe. Hiyo ni neva. Tuwe makini, tuepukane na vitu vya haramu. Kula cha halali hata kama ni kidogo, hakijitoshelezi, lakini kula cha halali alafu kaa chini muombe Allah, wallahi Mwenyezi Mungu atakusaidia. Sasa vizuizi vikuu vya kuzuia riziki na kuzuia dua zetu kutokujibiwa kwa haraka, jambo la kwanza tunasema ni riziki ya haramu. Jambo la pili ni dhulma kwa watu. Jambo la tatu ni kukata uhusiano wa ndugu. Jambo la nne ni kuomba huku moyo wako haupo, hauna yakini yani. Haya yote yanasababisha riziki zetu zichelewe au majibu yetu katika maombi yetu yaweze kuchelewa kupatikana. Sasa tuwe makini katika haya na tujitahidi kuweza kujirekebisha katika haya. Allah anapenda kusikia sauti ya mja wake. Ili nalo lingine tena, Allah anapenda kusikia sauti ya mja wake. Baadhi ya ulamaa wanaeleza kwamba wapo watu ambao Allah huchelewesha dua zao kwa sababu moja tu, Allah anapenda wanapomuomba mara kwa mara. Yaani kuna wapo watu staili zao za kumuomba Mola wao basi Mungu anazipenda. Sasa wanatumia staili murwa ambayo Mungu anaipenda, anajisikia burudani na furaha juu ya maombi yao. Sasa Mungu hawapi mapema, anapenda kuwasikiliza wanapomuomba, anasikia raha. Yaani wanamkosha Mungu. Watu hawa Mungu anawajibu, anatamani kuwajibu, lakini anasema ngoja kwanza niendelee kuwaona wakiwa wanaomba. Ni kama watu gani? Mfano kama vile mtoto anayempenda baba yake. Kimkuta mtoto ana mapenzi na baba yake mzazi, alafu huomba, hulalamika, Kukaribia zaidi mbele ya Allah, basi kuchelewa si chuki, ni mapenzi. Mungu kumchelewesha kuto kumpa anachokiomba, Mungu anampenda sana kijana huyu mwenye mapenzi na mzazi wake. Sasa kwa hiyo, na sio huyo tu, na mambo mengine, wapo watu ambao wana namna pia ambao Allah hupenda kuwasikia wakimuomba. Kwa hiyo usije ukasema mbona anacheleweshewa majibu. We Mungu anapenda kusikia unamuomba. Sasa siku akija akikupa, ndo watu watasema we ni Freemason. Manake Mungu atakusikiliza, mwisho wa siku atakuja kusema mja wangu ananiomba vizuri mpaka raha, wallahi. Sasa huyu mtu ngoja nimpe, maanake furaha yangu juu yake ni nzito na ni kubwa. Mungu akikupa watu watasema we Freemason. Manake utapata mpaka utashangaa, yani utapata mpaka utapata tena. Sasa tuwe makini na haya ambayo tunayoyafundisha insha Allah. Lakini pia naomba nifahamishe kitu kwamba dua hujibiwa kwa njia tatu au namna tatu. Hii ni kauli ya mwanawachuoni. Dua hujibiwa kwa namna tatu. Namna ya kwanza ni ipi? Tunarudi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema pale, ma min muslimin yad'u Allaha illa a'tahu Allahu ihda thalathin, hakuna Muislamu anayeomba dua ila Allah humpa moja kati ya matatu. Yapi hayo? Jambo la kwanza, anampa alichoomba. Mungu anaweza kuyafanya hayo kwako. Pili, anamuepushia balaa, yani kile alichokiomba ndo kinakuwa ni kafara la kuepushiwa balaa. Jambo la tatu, anamuwekea hicho alichokiomba akhera, siku ya mwisho, basi mtu huyu hukikuta. Rawahu Ahmad. Na akhera ndiko faida kubwa zaidi kuwekewa huko kuliko hata hapa duniani. Kwa naomba ifahamike hivyo, ukiona majibu umeyakosa, basi elewa majibu yapo tu. Kama hayapo, basi umeepushiwa balaa. Kama hujaepushiwa balaa, basi akhera umewekewa. Wallahi, usiache kuomba ili ujilimbikizie akhera yako kwa kiwango kikubwa sana. Jambo lingine tena la msingi, tunasema kukata tamaa kuna haribu dua. Jambo la sita ili katika mambo yetu tunayozungumza ni kukata tamaa katika dua. Turudi kwa Mtume, anatuambia nini? Anasema yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, dua ya mmoja wenu hujibiwa mradi asiwe na haraka au asiwe ni mwenye kukata tamaa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sasa tahadhar, usije ukasema nimeomba sana sipewi, sijapata. La, hiyo utakuwa umekata tamaa, haifai tena. Hilo lenyewe ni kizuizi. Kusema tu nimeomba sana sipati, tayari umeshaingia kwenye kizuizi cha kutokupewa, kukubaliwa dua yako. Sasa ndugu zangu, naomba tuwe makini katika kumuomba Allah, tuwe makini katika kujirejesha kwa Mola wetu. Kama kweli tunamuomba, basi tumuombe tukiwa tuna majibu haya kwamba kuna kupata au kuepushiwa balaa au Allah kukuwekea akhera. Ila wewe kithirisha sana dua, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali. Ndugu zangu, kabla ya jambo lolote, kwa kumalizia, naomba niseme kwamba kwa wale ambao hawajaweka namba kwa ajili ya kuungwa katika grupu letu, tunaomba insha Allah waweke namba zao tuwaunge katika grupu, lakini vile vile waweze kujifunza mambo mengi katika grupu. Lakini vile vile kwa wale ambao Bado hawajapata kile kitabu kizuri kabisa kwa ajili ya mafunzo ya dua mbalimbali kupitia majina ya Allah, basi tunawaomba watutafute kupitia namba hizo. Kitabu sadaka yake ni shilingi 15,000 tu. Lakini vile vile kwa wale ambao hawajapata yale mafuta mazuri kabisa kwa ajili ya kupaka nywele na ndevu zikawa ndefu, zikakua zikawa laini na zisikatike katike, basi inshallah pia tunaomba watuone ambako mafuta yale sadaka yake chupa moja itakuwa ni shilingi 10,000. Haya yote ambayo tunayoyatoa kama mafuta na kitabu, zile gharama zake mnazotoa ni kwa ajili ya gharama za kuendelea kuiboresha chaneli yetu. Vifaa, tunahitaji vifaa vingi, tushasema sana, lakini pia tunaomba pia turudie, si vibaya. Tunahitaji tupate kamera, ndio sasa tunaitaka sana kamera. Walillahi alhamdu, kama kuna mtu mpambanaji mwenzetu kwa ajili ya Allah yuko tayari kuitoa kamera, atakuwa ametusaidia. Au la, isiwe kamera basi, iwe ni simu nzuri yenye uwezo wa kurekodi video. Maana zipo simu nyingi ambazo tunazitumia, lakini kupata simu yenye kurekodi video kama video yenyewe ni changamoto. Nakuta simu zinafifia, hazina video quality nzuri. Lakini zipo simu sasa hivi zinaitwa LG, kuna iPhone, kuna simu moja nzuri sana, lakini hususan zinapatikana kwa wenzetu wa nje nje huko ndo wanazipata kwa urahisi sana, mpaka second hand, simu zile ambazo zimekwisha tumika used, lakini ni nzuri kweli kweli. Hivyo sisi tunatamani tuweze kupata hata used nzuri yenye kamera safi kabisa, yenye GB nzuri ya kuweza kufanya video ndefu nzuri. Wallahi tukiyapata haya tutashukuru na tutafurahi na tutakuombea sana dua wewe ambaye utakayekuwa umejitolea kwa hilo. Hivyo tunakuombeni ndugu zetu, hususan mliokuwa nje za nchi kama nchi za Ulaya huko au nchi za Arabuni, nyinyi ndo mna nafasi kubwa za kupata vitu kwa bei ambaye sio kubwa sana kama ilivyokuwa kwetu huku Tanzania. Si vibaya mkituagizia vifaa hivi kama simu nzuri kabisa ya kurekodia au la basi kamera, tufanyie mchakato huo. Tutakushukuru na tutakufanzia sana dua na Allah atakufanyia sahali biidhnillahi lkarim. Kufikia hapo niseme kwamba leo walillahi alhamdu tumelianza somo letu la kwa nini haujibiwi dua. Basi inshallah tutaendelea muendelezo wa masomo yanayofanana na haya takriban kama kadhaa hivi, ili watu wapate kujipika na kujifunza kwa umakini wa hali ya juu dhidi ya dua zetu katika maombi yetu. Kufikia hapo niseme tusiache kusubscribe, tusiache kushare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.